Assalamu alaikum. Leo ninatengeneza kuku ya sandwich. Hapa nina kuku ambayo nimeichemsha na nikaikatakata kama hivi. Halafu hapa nina vitunguu, nina pilipili boga, alafu nina bakdunis. Hivi nitaiviweka hapa. Bismillah. Nitaweka vyote kama hivi. Kama hivyo. Na hapa nina chumvi nitaweka, na thum nitaweka pia kiasi, alafu nina pilipili nyeusi au pilipili manga nitaiweka kama hivi. Na hapa nina jibin, alafu nina mayonnaise hii hapa, niweka hii na hii na jibin, alafu ina ketchup, tomato ketchup. Kwa hiyo hivi pia nitavichanganya hapa. Changanya hapa, alafu hii nayo pia tamimina kama hivi. Kisha nitachanganya, nitaichanganya vizuri. Kwa hiyo nitaichanganya kama hivi mpaka hapa nitakuja kutengeneza sandwich. Haya, baada ya kutengeneza tayari hizi, nina mikate yangu ambayo nimeitoa huku, yani nimetoa huku mwisho. Kwa hiyo nitakuja kuzifunga kama hivi. Na hapa nina unga wangu ambao nimechanganya na maji, nitakuja kufungia. Kisha nitaweka pia huku, nahitaji zifunge sehemu zote. Kwa kama hivi, alafu nitachukua nyingine. Hakikisha zinafunga vizuri. Umeona, ni lazima zifunge vizuri kwa sababu ukiziacha waziwazi wakati wa kuchoma zitatoka. Kwa hiyo kama hivi. Kwa hiyo baada ya kumaliza kama hivi, hapa nina hii hapa na unga bread crumbs ambayo ni huu. Lakini hata kama ukiwa huna hii, unaona hizi, unawezekana ukazisaga, ukazikausha alafu ukazisaga. Haya, baada ya hapa, hapa nina maji, nitachovya katika maji kidogo tu, sio sana. Alafu nitarudi hapa. Nitarudi hapa, yani funika, hakikisha unafunika vizuri kwa sababu ukiacha uwazi tu kidogo wakati wa kuzichoma zitatoka. Umeona?
Hivi, alafu nitachukua nyingine nitaiweka kwenye maji hivi kiasi tu. Tarudi hapa tena nitaipakaza vizuri kama hivi. Nitachukua nyingine. Na nilikuwa ninazungumzia huu mkate, hizi za pembeni za kwenye mkate waweza kuzikausha zikakauka, halafu ukazisaga au ukazitwanga. Umeona hii bado haijaingia vizuri hapa. Ukazitwanga halafu kisha ukapata unga kama huu, sawa hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa nakuwa nishamaliza. Nitaziweka kwenye freezer ama fridge, halafu baadaye nitakuja kurudi kuchoma. Haya wapendwa, sasa tunachoma choma kama hivi. Una uamuzi, unaweza kuziweka kwenye oven, unaweza pia kuziweka kwenye mafuta kama hivyo. Hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa tunazitoa kama hivyo. Okay wapendwa, mpaka hapo nakuwa nimemaliza. Umeona. Pia unawezekana ukaziweka frijini kama mimi hapa nimefanya nyingi, simeona nimefanya nyingi lakini nimechoma kiasi. Unawezekana ukaziweka frijini ukawa unachoma kiasi. Umeona, au freezer. Kitaka kama unataka labda kufanyeje, kuchoma labda leo na kesho, kupika leo na kesho, unawezekana ukaziweka frijini ukachoma leo kiasi na kesho ukachoma kiasi. Lakini kama unawezekana ukakaa hata wiki, kwa ni bora kuziweka freezer hivyo pale kabla hazijachomwa. Kwa hiyo mpaka hapa nakuwa nimemaliza. Karibuni wapendwa.